Tena sitaki mimi niongee mengi hapa, maana mtakuwa mdahalo utakuwa umalizi leo. Hili bunge litafungwa kesho kutwa, sio leo. Asitake mdahalo uwe mkubwa. Ye kama kashanuna mwache anune, nimesamehe. Aliyoyafanya kayafanya, nisiyoyafanya sijayafanya. Mimi tena mimi nimekuwa mzudufu, mimi nimekuwa nini wananyewe wanaita mroho, sijui mroho, sijui niseme mimi sio inaitwaje anti? Ukiita sijui mtu akiwa anakuja kukulilia, anakuja kulilia shida na unamtaje? Yeye kakusaidia yeye. Ana njaa, mimi nina njaa, kwa mimi sijali. Ninachosema mimi nakwambia aseme ukweli, qulil haqqa in kana murra. Mtoto wa Kiislamu anasema ukweli. Hadanganyi wala kuvunga maneno. Aseme ukweli. Asitake kudanganya. Atawadanganya hao hao, sio mie. Kaniona hivi hivi na tanacha hivi hivi. Umewatangazia watu kwenye group tena, watu jana wakanifuata private wakaniambia Don Dada alisema mwenye kama unamfulia na unampikia. Alisema watu wamenifuata kwenye private wamenitumia. Sitaki tu kutuma ushahidi humu. Lakini ulisema mwenyewe kwenye group. Asa unajitoa fahamu. Utajua mwenyewe. Mimi najali sasa. Sijawahi kujali.
Naomba mtaje huyo nilomtangazia, mtaje kwa jina. Nitamweleza hapa hapa, mtaje kwa jina. Mtaje kwa jina.
Aka nimtaje kwa jina na usulini. Simtaji wala nini. Haya ushapiga umeridhika. Ndio ninapoheshimu jamani, karibuni jamani, ndugu wa jamaa na marafiki karibuni. Tena eka TikTok. Umekosea kupiga hapo. Ninapolala hujapiga. Ingia ndani upaone ninapolala mie. Unaweza hayo na mimi ninayaweza.
Nyumba yao ya kina Omari hiyo hapa. Na chumba chake hicho ameenda kukirekodi na sauti yake bado anaendelea kuchamba, hajajua kama nimeenda kurekodi. Isikilizeni. Hicho ndo chumba anachokaa na hiyo ndo nyumba anayokaa. Jamani, bora hapo nilipopanga mimi pazuri. Hapo nilipopanga mimi pazuri kuliko yeye. No! Anakaa anasema kitu gani? Anasema kitu gani anacho cha kunisemea mimi? Oh. Omari ananichamba na mimi ndo ninamchamba. Nimefuata huko huko kwa mimi namuogopa. Pesa ya upato hapa alikuwa namshinda kulipa. Anana ndo akimlipia. Sema we kijumbe, nani alikuwa akimlipia pesa ya upato? Usicheke.
Yeye anakusemaje kwani? Kwanza yuko wapi?
Sijui yuko kwao, hatoki nchi. Nimemchamba toka juzi.
Hiyo nguo ya nani?
Yangu akishakufua nguo hazirejeshi zote, ndio nimeenda kuichukua. Na shati zangu nyingine hazirejeshi.
Ila Omari.
Hana adabu, hana adabu, hana fadhila. Hapa wewe mpaka unaniambia mao, mlipie mwenzi, namlipia 15,000 20, ananilipa mwenyewe. Ashakurejeshea hizo pesa zote ninazomlipia, ashakurejeshea.
Kwa hiyo yeye anakwambiaje?
Anakaa ananizungumza hapo kwenye magrupu, mao sijui ana fadhila, sijui kinyongo amenyokoka. Naambia shoga yangu nyamaza, usiliwe. Wewe una chochote cha kusema. Ile kula mimi ndo nilikuwa nikikulisha asubuhi, mchana, usiku. Shoga zako uliwakimbia hapa wote. Watu wanakutafuta siku hizi. Omari yuko wapi? Anakuja kushinda kwangu. Asubuhi anakula kwangu. Mchana, usiku. Na pesa anatoa mwenyewe. Leo anakaa anasema nakisema kitu gani? Naambia unacho cha kusema wewe. Eh? Mimi hapa mtaani kwako nikamwambia Omari, hapa mtaani kwako mimi naaminika kuliko wewe uliozaliwa hapa. Mimi naaminika hapa. Nichukue kitu leo watu wananipa. Siku ya pili yake unajua pesa anarejesha. Yeye anadaiwa, analipa yule. Analipa deni. Hebu semeni nyinyi majirani zake. Eh? Eti anakaa ananizungumza anacho cha kunizungumza. Ananiambia ninapolala mimi pazuri na basi pazuri. Ndio nimeenda kuirekodi nyumba ya kwao hiyo watu waione. Haya, nimepita kwa jirani zake hawa hapa. Sikilizeni wanapozungumza. Jirani zake pia wanazungumza, wanamsema. Si mnasikia voice hizo hapa, zisikilizeni. Lo, anang'ongwa mpaka Nancy. Hana lolote. Sifa tu nyingi za kusema, kinyongo kimenyokoka, nyumba yao ndio hiyo anayokaa, kijumba cha udongo. Na nitakifika kwangu na mimi nyumba yangu nitairekodi ninayokaa. Nataka kushindana na mimi ataniweza? Sikiri kwa shilingi 5,000 wala 2,000 akome.
Hujapiga kote, ingia chumbani. Au nikukaribishe, njoo ingia chumbani. Umeishia nje, sijui nikufungulie mapazia uje tena. Nakufungulia mapazia. Hujapiga vizuri. Piga mapazia, hujapiga vizuri mapazia nishakufungulia. Na niko uchi ndani, njoo pige. Haya subiri ya kwako.
Kama unaweza sasa wewe fanya. Fanya. Kama sitokupiga wewe ukaenda kuniweka kituoni ndani mimi wewe haramu. Hapa da sio kufanya ugomvi. Sio unataka vita na mimi? Hebu anzisha.
Hebu anzisha. Mimi naona kama unachelewa. Hebu njoo hapa British. Wewe unataka vita na mimi? Hebu njoo hapa British. Hebu njoo. Mimi nakusubiri ama mimi nikufuate tena huko kwenu. Naweza nikakufuata hapo kwenu na nikafanya fujo nikakupiga nikakukumuta halafu kaenda kituoni. Umeelewa? Ukome nakwambia. Nimekunyamazia siku nyingi, naona unataka upande juu kichwani. Ukome. Nakwambia kabisa.
Umehamishwa nyumba dada, umehamishwa nyumba kwa uchafu wako, umehamishwa nyumba kwa uchafu wako, kwa chupa za mikojo, umehamishwa nyumba kwa chupa za mikojo. Msenge gani mchafu kama wewe? Msenge gani mchafu kama wewe, mzulufu wewe? Msenge mchafu, msenge utakuwa wewe. Msenge unavaa chupi siku 4, msenge utakuwa wewe. We msenge karikende, we karikende, so msenge choko mchafu wewe. Wanavyokuambia mchafu, mchafu kweli, kwani uongo? We mchafu, kwani uongo? We mchafu, mchafu humu. Nyumba imekushinda. Nyumba imekushinda, umetimuliwa nginja nginja. Hautakiwi hata kuonekana. Nyo! Unajiita msenge, msenge utakuwa wewe. Msenge wewe, we msenge. Wachekesha watu. Zanzibar imekushinda, utaweza da, utaondoka nginja nginja, subiri uone. Mimi naiweza vita. Mimi naiweza vita, waulize wenzako atakwambia. Vita naiweza mwenzangu, subiri uone. Tuone nani atakayeshindwa katika hii vita. Umeianzisha, mimi nitaimaliza. Tulia uone. Wewe una vita eh? Vita huna. Unajipa pressure, wewe huna vita. Wewe mchafu dada, mchafu, nyumba imekuhamisha, nyumba imekuhamisha. Wapangaji wote wamekususa. Ndio maana ukatulia fitina ukahama. Nyo! Zanzibar imekushinda, Zanzibar imekushinda, Zanzibar imekushinda, utaiweza huko na huko utatoka. Kama unanibishia mimi, subiri uone. Labda sio mimi nilozaliwa hapa kitongoji hiki. Subiri uone. Yaani vita unaianzisha na mie, subiri uione. Subiri uione, msenge mchafu we. Msenge kunuka mpaka mdomo unanuka. Mamayo we.
Nani anataka kuliwa na kunguni? Nani anataka kuliwa na kunguni? Ninge chumbani kwako wewe? Nyumba nje hali hiyo, ndani itakuwa hali gani? Ha. Shoga yangu, mazingira huonekana nje eh? Upo. Mtu akikuona tu nje smart anajua na ndani unajiweka msafi. Nje hali hiyo, ndani itakuwa hali gani? Utawatafuta kuwatambia na kuwadanganya. Uende kwenye nyumba za watu ujisnapu, ujipige mapicha, ujifanye ndo kwenu. Nyoo, usiokuwa na pakula wala pakulala we. Mfadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Nimehamishwa nyumba kwa sababu yako wewe Hanisi, na mimi nakufira kote kwa vile namsaidia huyo kote ananipa gazeti mimi mwanamume wake. Sasa watu nawauliza, ye Hanisi, mimi Hanisi, mwanamume wake nakuwa vipi, mwanakuwa vipi mwanamume wake? Nimehamishwa nyumba kwa sababu yako wewe. Kama unataka kuyajua kwa sababu yako wewe, unakuja ndani, unapika asubuhi, cha mchana unakuja kupika, cha usiku unakuja kupika. Watu wanajua mimi nakufira wewe, lakini mimi sifiri wasenge wenzangu, mimi mwenyewe nafirwa. Nitatafutaje msenge mwenzangu nimfire? Mimi mwenyewe nafirwa, nikatafuta na msenge nimfire. Sijawahi kufanya mambo hayo bibi. Upo? Nimehamishwa kwa sababu yako wewe unakuja asubuhi. Mau tena kote anajipakazia mume wake. Jamani uongo? Eh? Kote anajipakazia mimi mwanamume wake. Yaani kwa wale msali wangu namsaidia kula asubuhi, mchana, sijui mara. Mau nimealikwa shughuli, nalipa kadi, ananiita mimi mume wake. Jamani mimi mume wake. Hiyo karatasi ya ndoa nilomua mimi sijui. Na aende huko. Na akatibu hayo mapunye yake aliyokuwa nayo mwilini. La? Ha, ukimwona mwenzangu kwenye simu na live difference. Difference mwenzangu kajaa madotodoto tafikiri kanga. Hizo chupa za mikojo ulikuwa ukizibeba wewe. Upo? Kwa vile nilivyokuwa nikikusaidia unaibeba chupa za mikojo huku na kule, unazibeba chupa za mikojo unaenda kuzitupa. Maana mimi usiku sendi chooni. Nyumba iko huku, choo kiko kule, sendi chooni. Anasema kweli sendi chooni. Na kojoa kwenye chupa asubuhi nikiamka unakuja kuchukua mikojo ya bwana, unaenda kuimwaga. Uimwagi mikojo wewe? Eh? Sikuhamishwa kwa uchafu bibi, nimehamishwa kwa sababu yako wewe. Unakuja pale ukajifanya kula na kulala, kugaragara, shida zako zote ukazimalizia pale. Una wazee, una baba au una mama, una kaka we, una dada, mbona hawakusaidia au jamaa zako? Mimi nikiwa na shida yangu na tatizo langu nampigia simu mama yangu, wewe unampigia simu mama yako, si unakuja kunililia pale, mama una shida hii na shida hii, mara simu yangu imebomoka, mara hivi, na sijawahi kukunyima kwenye shida zako kumani na wewe. Usofadhilika nyoo, fisadi mkubwa. Wewe unacho cha kunisema mimi? Wewe kama unaweza vita, hebu njoo hapa, mimi niko hapa. Ama nikufuate tena hapo kwenu. Hebu niambie, sishindwi. Shoga yangu upo? Sishindwi, nitakujazia watu dakika tu, sishindwi mimi kufanya fujo. Nadhani unijui vizuri.
Kama ndugu zako tu amekutimua. Bora mimi niko kwetu. Haya, mimi nadhurika na nini sasa? Mimi hata kama nyumba iwe mbaya, iwe nyumba iwe balaa, iwe nyumba ina nini, nipo kwetu dada. Wewe Unazunguka na miji. Kwenu hutakiwi, kwa watu hutakiwi. Anakutaka nani we? Anakutaka nani? Lo! Chafu mmoja we. Chupa zako za mikojo ziko karibu na maji yako ya kunywa. Utaniambia nini? Mavi yako huyawezi kuyadhibiti. Utaweza wapi we? Msenge mchafu, msenge kunuka we. Unanuka pu mpaka ukatimuliwa kwenye nyumba ya watu. Kazi kutembea na mabodaboda, utatembea nao mpaka utakoma mamayo we. Huna hisani, huna hisani na laana itakukuta. Hiyo laana hiyo umeichokoza laana ya Dondada, itakukuta. Na kitakukuta kitu kizito, hutakaa unikumbuke. Utanikumbuka daima na milele. Hao walokufanyia vitu hawajakufanyia. Subiri ukione chengine. Chaja kiko njiani. Kipo njiani. Laana yangu itakudhuru. Sunaambia watu laana zako zinawadhuru, basi na mimi laana yangu itakudhuru. Katika mji huu unaokaa utadhurika hapa hapa. Mimi nipo hapa. Na laana hii nazungumza hapa leo saa 10:49. Mja wa laana wewe, ulolaaniwa kwenu mpaka kwenye miji ya watu. Mama.